Guys, kuna huyu DJ anaitwa DJ Rick Wayne na inasemekana amegongea mtu anaitwa kaa Stacy wa Digital. Nakwambia hii mambo ya mapenzi. So huyu jamaa waliachana na Stacy ambao wako the same age. You know, kuna wenye wanafaa kuona the same age. Akaendea mumama ambaye ako na watoto watatu na ako na kikazi, akaenda kukua mfugo, akaenda kuwekwa. So hii ni kitu ambayo imeshangaza watu wengi sana, wengine wakisema, "Oh, they look good together. Oh, sijui wewe umeendea Nyakinyua, mbona umeendea mtu mzee hivyo? Oh, why?" Ati sijui a man was supposed to go and start a family. Yani kumekuwa na hizo drama. Naye Stacy on the other side anasikia ni kama atakufa, atasikia ni kama atajinyonga because watu washaanza kusema, "Oh, angalia venye umegongewa na mtu mzee shwari, kwa nini hii umefanya yenye huku unafanya shwari?" Nao mafans wamejaa pale. But before that, kuna siku Bote Njogu alikuwa ameenda kuexpose that Stacy ni nani alikuwa na date, because kitambo walikuwanga bestie bestie na Kororia TV, alafu wakuja wakaachana na Kororia TV. Sasa akaendea huyo DJ, walikuwa na wanaitana my love kwa comment section. Mtoto wa wenyewe kagongewa, saa hizi anasikia maji ina taste kaa ndimu, everywhere anatroliwa. Nataka tusikize venye Bote Njogu alikuwa ameexpose kwa radio kitambo. Guys, here is the video.
Bote ndũgathũkie family.
Atĩ Stacy ũramuonire kũ?
Rĩu it was on a Sunday morning twĩ harĩa na Flax ya Mirema.
Yes.
Niĩ nĩguo gakari goka.
On a very Sunday morning.
Ĩĩ. Ona matirĩ na gakari kanene no tũtũ tũnini. Ndakamwendagĩri guoya in fact. Ũgĩcomoka mwanake mwerũ ũguo.
Stacy nĩ gũtũhoreria
Ũguo.
Stacy tiga kũringa rĩu no agĩthũkia
computer.
Ũgĩtua itĩ.
macini.
Stacy nĩ ũrathũkia macini. Ehe.
Atĩ
Gacomoka mwanake mwerũ ũguo.
Atũrĩte erwo
Stacy acokire gũcomoka gĩtĩ kĩa mbere haha mbere.
Kia good wife. Kia mũhiki.
Ngĩmũria nĩwe babe. Akiuga ye.
Mena ma Crocs.
Mena ma Crocs.
Erĩ.
Crocs.
Mathiaga kũgũra mũgate.
Exactly, Blue Band.
What
Ĩĩ tondũ
Matumbĩ rũcinĩ andũ a Mirema nĩ matumbĩ makoragwo makorokera.
roast it, roast it baby, roast it.
Nĩ mĩkĩrĩa.
Ndenda to roast.
Ũrĩa karandora karanjĩka ũũ.
No ndĩrako
Hakuna kitu mbaya kaa kuongewa kwa social media because kila mtu alikuwa anajua ulikuwa na date nani. Alafu all of a sudden unasikia kuna birthday ya mtu na ulisaidia kuorganize. Kwa hiyo birthday ukidhania wewe ni wewe unakuwa goat wife, unakuwa girlfriend in that particular situation. Kunatokelezea lijimama, lijimama limebeba kaa kitu ingine, alafu liko na watoto watatu, and then you see, hey, hey, ushairukwa kipetro kiyesu. Ati Stacy aliingia chini ya meza kwa hiyo birthday because alijiuliza, kwani mimi si mimi nilikuwanga the girlfriend, the best friend forever, BFF hapa sijui saa ameponyoka. Alafu unatokeza unaona, ai, na ule makeup artist sinamjua, sinajua ule makeup artist. Hey! Ushairukwa vizuri proper hadi unaingia chini ya meza, alafu kwa social media wanaanza kuweka mapicha papap, Stacy kagongewa, Stacy kagongewa, Stacy kagongewa. Hiyo kitu inauma kama mshale, eh? My guy, hebu sikiza hapa, sikiza.
Ũguo. Nĩ tũthiĩ cia gathemba nĩ twambe tũtigane na
Aria.
Amba ũtige.
cia Stacy.
Aria.
Marĩ na ngari ĩrĩkũ?
Kwa Demio.
Ũcio nĩ ndereba we.
Yarĩ Demio Stacy. Aca yarĩ Demio.
O na mũndũ atĩ nĩ wa jigi jigi jigi.
Tatiga nĩ tũkũhũrĩra Cadi wa na Flax ndeto ĩyo nĩ ekũndirikana. Tondũ we nĩ arangiri nao. Tondũ ona ndagera ikũrĩrĩri mũndũ ũcio nĩ mũmũĩ akorwo industry-inĩ ngĩigua no wa industry ici.
O nĩ DJ.
Mm.
Aha.
Athaka athaka kũu Mirema.
No ti wa gũkũ ti Thiburu. Ndiamenyire. Ĩĩ, no nĩ ngũrĩrĩria tondũ Wanjirũ
No nĩ ũmũĩ.
Tondũ
nĩ amũĩ rĩ. Nĩ ndĩramuonete hĩndĩ ĩngĩ ngera Wanjirũ nĩ ũyũ ndonete na Stacy.
Ehe. O Wanjirũ wa waya nĩ amũĩ.
Nĩ ngũmũria etagwo atĩa. Riboti ĩyo ndigũkwandĩkĩra.
Ena macuĩrĩ.
Eni, eni, maharũrũku.
Maraihu. Ĩĩ tondũ Stacy ndangĩthaka mbali sana. Stacy so far arathakĩra oroko.
Aigire ndangĩiria ciana.
Pole Stacy.
Baba.
No rĩu niĩ ndona ngĩthũkie tondũ rĩu no igua wanamenya mũndũ wa mũndũ nĩ ũguo.
It is well.
Ĩĩ, ũcio ndũngĩmũhagi rĩu.
Rĩu ndingĩhagi.
Nĩ ũgũthũkia mũciĩ.
Kaba gũthũkio rĩmwe.
Kaba wa ngũi tondũ ndarĩ atuonia.
Atĩ on a Sunday morning.
Sunday morning. Sunday morning. No rĩu no igua ndanotire nĩho athiagĩra ohu. Mamu no mũmũhomithagia ĩ. Ndĩrakuonire hĩndĩ ĩngĩ live kĩrĩa yarĩ thaa 6.
Cia ũtukũ.
Page-inĩ ya Kameme live ĩho kana nĩ yarĩ recorded? Kwarĩ thaa cigana?
Ni kubaya. Muthoni aka Baby Tov ameweza kusema tuko HDU hapa Neema Hospital opposite Safari Park. Paybill sasa ndio inatusaidia because Toto kakosa kuamka. Yaani alifaint kutoka kwa hiyo birthday hajaamka. Naye Korori akarudisha hapo akasema better angebaki kwangu. Angalia sai. Dust is constant. Because niambia, what is this? What is happening? Mlisema kuona DJ utagongewa left, right and center. And by the way, do you know that the next episode pia ni ya DJ? Kuna DJ mmoja famous inaaminika bibi yake tena amemuexpose. Alipatikana akigongeana. Na kuambia ile dust iko huku nje. Hata sijui. Leo marriage ni kama imekuwa mzito mzito. Today being on a Saturday. Ai. Na watu wanasema na ulikuwa umetuletea leakage kitambo.
Fred indeed
Lakini huyu DJ surely ate DJ Ricky Wayne. Watu wanasema they look good together. Sasa hapa ile vita iko, millennials wanatetea huyu mama, Gen Z wanatetea Stacy. Sasa hiyo ndio vita iko. But me, according to me, whoever you want to marry, whoever ambaye amefurahisha roho yako, it doesn't matter kaa ako na watoto 16, it doesn't matter. If you are happy, go with it my guy. Mambo ya social media isikupatie pressure. Huyo dem anaitwa Asunta Kamau. Asunta Kamau. Na kwa hii birthday naona watu walikuwa wamejaajaa. You can see. Watu walikuwa wameenjoy sana. Watu walienjoy. Watu wakaenjoy because Asunta anapikanga keki na si ati nilikuwa hapa kukuja kuadvertise kazi yake. Anapikanga keki na anajulikana kaa baker. Asunta. Unasikianga akitajwa kwa redio mara this, mara that, mara so na anapeleka keki huko. Na sasa ile kitu inafanya watu wasikie kaa kucheka ni venye Stacy alikuwa ana advertise huyu Asunta. Anasema oh, Asunta is a good person, analetanga keki sijui nini, hata akitaka kuitisha hii nimeenda nikachukua kwa Asunta. Alafu anasikia Asunta ni yeye amemgongea. Amesikia kaa ako paralyzed.